Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wanaharakati pamoja na viongozi wa eneo la Hindi katika kaunti ya Lamu wameandamana hadi katika afisi za idara ya usalama katika maadhimisho ya siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia, wakilalamikia afisa mmoja wa KDF anayedaiwa kumwoa msichana wa darasa la 8 aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Maadhimisho ya siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia, maandamano ya amani yaliyowajumuisha wanafunzi wa shule mbalimbali, viongozi wa kidini sawa na mashirika, wakilalamika kuhusu kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kimapenzi eneo hilo. Kulingana na takwimu, zaidi ya visa 90 vya watoto wa kike walio chini ya umri wa miaka 18 wamedhulumiwa kimapenzi katika eneo la Hindi pekee kuanzia mwezi Januari mwaka huu hadi sasa. Mabango yaliyobeba waandamanaji hao yalikuwa na ujumbe wa kumtaka afisa huyo wa KDF anayedaiwa kumtorosha msichana huyo jijini Nairobi kujisalimisha.
Tumesajili visa zaidi ya 90 ambavyo ni vya watoto under 18 ambao wamedhulumiwa. Wengine sahihi wako na mimba na ni watoto ambao wanastahili kuwa shule. Wengine sahihi ni watoto ambao wako na mabwana na hawafai kuwa na mabwana. Kesi hizo tumezifuatilia kwa muda mrefu sana.
Na kuna ofisa mmoja ambaye ameweza kutudhulumu zaidi kwa kuchukua mtoto wetu wa kisichana wa darasa la 8 akakaa naye kwa muda mrefu sana, kisha wazazi walipolalamika akarudisha msichana. Baada ya muda kidogo tena akacheza shere akachukua msichana. Hivi sasa ako na msichana kule kwake.
Mwanafunzi huyo ambaye anadaiwa kutoroshwa ameishi na afisa huyo kwa muda wa miezi 8 sasa na anatarajiwa kufanya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka ujao.
Huyu askari si askari moja, maaskari waliokimbia na watoto wetu, waturegeshe watoto wetu ili wapate kusoma waendelee na masomo yao.
Aidha, wametoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuingilia kati kuhakikisha maafisa usalama Lamu wanasitisha visa vya dhuluma dhidi ya watoto wa kike wenye umri mdogo.
Nilikuwa naomba kuongea na Bwana Matiang'i. Hawa askari wake wametuchokesha katika eneo letu la Lamu County. Wanatuharibia watoto wetu, wanawatia mimba, wengine wamewatorosha.